Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom, shalom wapendwa. Ni jioni tena, ni asubuhi tena, ni mchana tena. Imempendeza Mungu tuweze kusogea mbele zake kwa ajili ya neno lake. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, nasema asante kwa nguvu zako na uweza wako. Asante Mungu, imekupendeza jioni ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo tuweze kusogea mbele zako kwa ajili ya neno lako Bwana. Tufundishe, tutumie Roho yako Mtakatifu atuongoze na aseme nasi kupitia neno hili. Ni katika jina lako Yesu Mungu tumeomba nikiamini. Amen, amen, amen. Somo letu wapendwa linatoka katika Matendo ya Mitume mstari wa 10, Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu ya ukumbusho mbele za Mungu. Tunashukuru kwa neno ambalo limetuongoza kutoka Matendo, linatufunza jinsi ya utoaji. Kornelio sadaka zake zilikuwa zimefika mbele za Mungu. Mungu akatuma malaika kumwambia, nenda kwa Kornelio mwambie sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Somo hili mimi na wewe ndugu zangu linatufunza nini? Linatufunza jinsi ya utoaji. Tunapojitoa kwa wenzetu, tunapojitoa kwa wajane, tunapojitoa kwa mtu yeyote anayehitaji msaada, hiyo ni sadaka inayofika mbele za Mungu na inayompendeza Mungu. Inatufunza kwamba sisi tumesimamia wapi. Sisi tunapokuwa na shida tunakwenda wapi? Ni mara nyingi tumekuwa ni watu wa kulalamika, ni mara nyingi tumekuwa ni watu wa kufedhehesha ndani ya mioyo yetu kwamba tunakosa msaada kwa Mungu bila kujua au bila kufikiria sisi tumesimamaje mbele za Mungu katika utoaji. Ni mara ngapi watu waliotuzunguka, ni mara ngapi watu tunaokutana nao itwapo asubuhi, mchana na jioni, wenye shida mbalimbali, na tuko na uwezo wa kuweza kuwasaidia, lakini tumeshindwa kuwasaidia. Lakini bado tunatamani Mungu anyoshe mkono na kuachilia baraka juu yetu. Mimi na wewe tumenyosha mkono kwa wenzetu mara ngapi? Ni swali tujiulize. Tunahitaji baraka na Mungu atubariki. Je, mimi na wewe tumebariki wangapi? Kumbuka hata katika Biblia kuna akina mama walikuwa wamejitoa, akina Dorcas. Walisimama kujitoa sadaka kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya yatima na watu ambao hawajiwezi. Ilitokea siku moja Dorcas aliumwa na akafariki. Akiwa amefariki, wajane, mayatima na watu wasiojiweza walikuwa wamemzunguka wakilia. Waliondoka wamama kadhaa kumfuata mtumishi na kwenda kumpigia magoti, tunaomba ukatuombee kwa Mungu ili mama yetu Dorcas aweze kuamka. Dorcas amefariki, tutapata wapi mavazi? Tutapata wapi chakula? Tutapata wapi mahitaji aliyokuwa akituachilia Dorcas?
Mtumishi bila kusita alinyenyuka na kuenda kwenye nyumba ya Dorcas. Kufika pale akawaondoa wamama waliokuwa wamemzunguka Dorcas, akafunga mlango, akapiga magoti na kuanza kulia na kumuita Mungu. Mungu, sikia kilio cha wamama, sikia kilio cha wajane, sikia kilio cha wayatima, sikia kilio cha watu wasiojiweza juu ya Dorcas. Leo hii wanalia Dorcas amefariki, watapata wapi mavazi, watapata wapi chakula? Mimi na wewe ndugu yangu, ni wapi tulipogusa eneo? Endapo hata kama kuna shida imetupata, imenipata, imekupata, kuna watu pande nyingine wanaweza kasimama wakalia na Mungu. Mungu, fanya jambo juu ya mtu huyu, maana akiondoka tutapata wapi chakula, tutapata wapi mavazi? Au tumekuwa tukiwadharau watu wenye shida? Kwa kuwa Mungu ameachilia baadhi ya vipato kwa baadhi ya watu, tunashindwa kusaidia wasiojiweza. Kesho na kesho kutwa wanapata matatizo, ni nani atakulilia mbele za Mungu? Ni kitu gani ambacho Mungu anaweza akasikia kutoka chini kwamba jamani, huyu mtu analiliwa, tumrudishe? Wengi wanalia kwa ajili yake, au ni sauti zitakazosikika kwamba afadhali kaenda, maana alikuwa hana msaada hata kwa mtu wa aina yoyote. Leo hii wewe unalia kwamba Mungu, naomba unisaidie juu ya watoto wangu, nisaidie juu ya ndoa yangu, nisaidie juu ya ndugu zangu, nisaidie juu ya wazazi wangu. Umemgusa nini Mungu aweze kuona na kwenda kukugusa wewe pale ulipo? Kwa hiyo tujue kwamba sadaka zetu tunazotoa ndizo zinazoenda